Mbali na yale ambayo yako ndani yake katika maulid, kuna almunkar, kuna mambo maovu katika hayo, kuomba asiyekuwa Allah subhanahu katika beti zao na kasida zao. Kuna kasida yao mashuhur inaitwa Burda iliyoimbwa na Muhammad al-Busiri al-Misri, ndani yake kuna shirki billahi al-azim. Anaomba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aliyosema al-Busiri, Muhammad al-Busiri al-Misri katika Burda yake, ya akram al-khalqi, na ni kasida hii mashuhura, husomwa na watu wa bid'a kwa wingi sana na imewekewa vinanda. Burda ya Busiri, ya akram al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi al-hadithi al-amami, ewe mbora wa walimwengu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili hatukhtalifiani wapiga maulid na wasiopiga maulid kwamba rasuli ni akramul khalqi, mbora wa walimwengu, mbora wa walimwengu walioumbwa na Allah subhanahu, bora kuliko pepo alayhi salatu wassalam, mbora kuliko Jibril na Mikail na Israfil alayhimus salam. Huyu ni Rasulullah, ni akramul khalqi ala al-itlaq. Na hii kwetu ni aqida, ni itikadi kwamba Rasul ni afdalul khalqi ala al-itlaq. Ya akramal khalqi, ewe mbora wa walimwengu, mbora wetu ni Muhammad bin Abdullah. Na akasema katika hadith, ana sayyidu waladi Adama, mimi ndiye bwana wa watoto wote wa Adam, wala fakhar, wala sijifakharishi. Na akasema la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, msinifadhilishe juu ya Yunus mtoto wa Matta, Nabii Yunus alayhi salam. Hataki fakhar, lakini yeye ni afdalu waladi Adam. Anasema Busiri, ya akrama alkhalqi, ewe mbora wa walimwengu, mali man aludhu bih siwak, sina mwingine wa kumkimbilia kwa kunipa kheri na kunikinga na shari na matatizo zaidi yako wewe. Haya wanayasema Waislamu wanaoifahamu itikadi yao, wanaoifahamu aqida ya Kiislamu kwamba hana kimbilio wakati wa kukumbwa na matatizo makubwa na majanga kumwelemea, kwamba kimbilio lake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, haya hayasemi Muislamu. Na tukikata haya, tukiyakata haya, hatuna maana kwamba tumemshusha hadhi Rasul alayhi salatu wasallam, kwamba wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, tumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, lakini mapenzi yetu kwake yeye si kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe kimbilio lako ni huyu, watu watafanya nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aliyesema amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Hii ni aya. Allah anasema amma yujibu almutarra idha da'ahu, au ni nani yule ambaye anamuitika aliyezongwa na matatizo, amebanwa na shida, shida zimemwandama, matatizo yamemsakama, nani amwelekee huyo? Nani ambaye anamuitika wito mtu kama huyu pale anapoinua mikono yake na kumwomba? Wayakshifu su, nani anayeondoa mabaya kwa walimwengu? Wayajalukum khulafaa al-ardh, ni nani ambaye anakujalieni nyinyi ni makhalifa mnaoirithi ardhi hii kutoka kwa waliopita? Jawabu lake ni Allah, ni Allah. Ndio maana akauliza mbele, a ilahu ma Allah, yuko mola mwingine muabudiwa sambamba na Allah? Jawabu lake hapana, ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Lakini Al-Busiri anamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wanacheza wakifanya balaa zao katika maulid kwa kasda hii yenye ushirikina. Haya maneno ni maneno ya ushirikina. Baadhi ya ahlul wanasema kama hakutubu aliandika beti hizi kafa kafir, kafa kafir. Kama hakutubu kwa Allah taubatan nasuha kwa maneno haya kafa kafir. Na bado mpaka leo yanaimbwa na watu katika maulid.